Leo ni siku ya furaha kubwa sana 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 sana. Yaani kama nyie wakina mama unakumbuka siku ya ndoa, si ndio? Huwezi kuisahau. Na siku nyingine ulioenda leba kujifungua, si ndio? Na siku nyingine sasa weka hii kumbukumbu yako, siku ya muhimu sana. Unapokea leo milioni 258 kwenye akaunti. Ndugu zangu wana Kisarawe na akina mama, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, huu mkopo mwanzoni ulikuwa unatoka, watu wajanja wajanja wakawa wanatengeneza vikundi hewa, wakapiga hela. Baadaye Mheshimiwa Rais akakaa akatengeneza upya, weka utaratibu mzuri ambao wanasema mvumilivu hula mbivu. Mkasubiria jamani, mkopo mkopo. Mama akasema tumilieni niwaletee mzigo. Baada ya mambo yameenda vizuri, amechakata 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 amechakata, mzigo umeingia. Ulivyoingia hapa, tukamwambia mkurugenzi, fanya haraka haraka, akina mama wapokee pesa zao, mwaka unaisha. Watu wanatakiwa wafanye biashara wapendeze. Inakuja Krismasi, inakuja mwaka mpya, watu wapendeze, kausha damu huku, inakuja ndoa, watu wanabebewa makochi, sofa, vitanda, wengine wanafukuzwa. Na nyie huku ni mashahidi, kausha damu wale hawana adabu. Kama ulikuwa unapendana na mmeo wanakuachanisha. Na hii Mheshimiwa Rais Samia ameliona, akaona kina mama hawa kiwezangu, kwa nini wanahangaika? Ngoja nirushe hela. Akashusha pesa mzigo pa, na umekuja na mimi nimeusoma asubuhi, ndio maana nimechelewa. Nilimwambia bwana Sanga, hebu twende. Nilimchukua mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti alikuwa kule kwenye kikao, nikamwambia mkurugenzi, twende tuangalie. Tukasoma pale, kweli mzigo upo. Vikundi vingapi hivi hapa, hata vile ambavyo havijapata tumeelekeza kabla ya tarehe 20 Disemba wapewe mzigo haraka sana, pesa sio yao. Na wale wote ambao mnapewa hizi pesa, akina mama, kafanyeni biashara, sio wameungana watano. Wewe sasa hivi unasema ah, shoga, kila mtu ana chake, nipe mimi mwanangu namchezesha ngoma. Naona maigizo hapa. Kama ngoma, fanyeni kwenye utaratibu mwingine, fanyeni biashara, mzalishe, msaidie familia. Ndugu yangu, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Samia inawapenda sana sana, na ndio maana leo mnaona hata viongozi wetu wa mkoa wako hapa. Yuko hapa dada yangu Subira Mgalu, mbunge viti maalum shupavu kabisa, na yuko hapa. Mwenyekiti wa UWT yuko hapa, kamati ya ulinzi na usalama yuko hapa. Dasi mwanamama mrembo kabisa mpya hapa Kisarawe, ndo ana wiki mbili yuko hapa. Mambo yanaenda.